Mwingine kero. Kwa mfano jana amekuja dada mmoja hapa kaniambia kaenda kwa waganga wengi sana, lakini bado changamoto, mwili wake mweusi. Lakini kilichomuumiza na kiasi cha kulia, kapona kwa muda mfupi, lakini kilichomuumiza ni kutopata ushirikiano kwa mumewe. Yaani mume anamdharau kiasi kwamba hajisikii faraja, yaani anamnyanyapaa kwa kiwango kikubwa. Sasa kitachomuumiza dada huyu au mama huyu ni kuona binadamu mwenzake, tena mumewe, anamnyanyapaa kwa kiwango kinachomfanya yeye aendelee kuwa dhalili. Ndio maana akaona kwa wako wengi, kwa sababu ngoja ajitoe kama vile testa, niende kwa Msigwa nione kama atanisaidia au vipi. Kwa hiyo wagonjwa wanatakiwa kuwauliza maswali haya wale wanaowasaidia. Kwa mfano umeenda hospitali, wewe sio binadamu, wewe sio mbuzi, ni binadamu na sio mpumbavu kwa sababu unaumwa. Lazima akujibu. Lakini ndio utakula maisha yako, basi kula, sasa utafanyaje? Lakini lazima ujibiwe, lazima ufike. Lakini sasa huu ni mfumo, mfumo lazima uendelee. Sasa mtu anakuja, yeye ndio mwenye mamlaka, anakuambia lazima mle paka, utafanya nini? Lazima ule, sasa ndio kasema. Lakini ukimuuliza daktari, sasa nakula dawa virus sina, nakula kwa sababu gani? Kwa mtu mmoja tena inafuata wewe unasoma. Mtu mmoja ndo kaniacha hoi kabisa, engineer. Anakula dawa za TB. Hana TB. Sasa nikamuuliza, wewe engineer una akili hiyo? Haya, si tusokuwa engineer inakuwaje? Maana unakulaje dawa wakati huna ugonjwa? Sasa mimi sina pressure, nikanunue dawa za pressure nile, natafuta nini? Lakini hawa ndo Watanzania. Hawa ndo Watanzania. Lakini bwana mkubwa kaisha sema lazima mle. Utafanya nini? Na yeye anakuambia lazima mle. Bwana, nimeambiwa hii ndio mfumo, ndio utaratibu. Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani katika Afrika ni changamoto. Kwa hiyo nikushukuru kwa maswali yako ulikuja kuniuliza. Umri wako na maswali umeuliza ni vitu viwili tofauti, lakini mimi nitakusaidia Jumanne kama utakuwa na nafasi ya kuja kushinda hapa. Jumanne mimi nitakuwa na nafasi. Nikifeli sana utapata 99% kwa maana mstari wako nitaupeleka wiki, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu nitamaliza tu hiyo Jumanne, na nafasi siku mbili, Jumanne au Jumatano. Haya, ni washukuru ambao tulikuwa tuna katika ketu haka kama mazungumzo ketu, mimi na dada yangu hapa mwenye umri wa miaka 22 ambao yuko mwaka wa 3 UDOM Dodoma, akiendelea kutafuta taaluma ambayo itakayomsaidia kwa imani yake na mtazamo wake katika safari ya maisha yake. Namshukuru kwa kuja kuniuliza maswali hayo, lakini maswali haya mengi yalikuwa yanastahiki wayajibu ambao wanatoa dawa hizo au wanapokwenda kuchukulia dawa hizo. Ameishi na ugonjwa huu miaka mingi, amenifuatilia kwa muda mrefu, ametunza maswali yake kwa muda mrefu, hatimaye leo amenitembelea na ameniuliza, na mimi nimeyajibu kadri nilivyoweza kuyajibu. Pale ambapo nitakuwa nimekosea, Mungu anisamehe, lakini nimejibu kutokana na uelewa wangu kwa kiwango ambacho naamini yeye kitakuwa kinamtosha ili aweze kuwa na ufumbuzi wa kile ambacho kinachomsumbua katika safari yake ya maisha. Lakini na mimi nimemwahidi kama atapata nafasi siku ya Jumanne nitakuwa na nafasi nzuri, tunaweza tukaondoa huo mstari mmoja, maisha yake yakaendelea. Sasa kama atapenda kula vidonge ni mahaba yake, hatuwezi kumzuia, hatuwezi kumshauri. Kile kilichomfanya anitafute, nitamuomba Mungu ajalie Jumanne au Jumatano niweze kukiondoa, na kipimo chake nitakiweka YouTube siku ya Jumanne au Jumatano, Mungu akitufikisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.